Wa mtu au kuathiri ustawi wa akili au maumbile yake. Inatoa wajibu kwa serikali za mitaa kulinda na kutetea maslahi ya mtoto ili kuhakikisha analelewa kwenye mazingira stahiki na kwa maadili ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa utendaji wa makosa ya kuteka, kunyanyasa au kuua mtoto, walemavu na watu wenye albino hayatokani na ombwe la sheria zetu. Makosa haya yanatokana na tamaa ya mtu mmoja mmoja kama nilivyoeleza hapo juu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi ili kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Kama tunavyofahamu, masuala haya ni mtambuka na ufanisi wake unahitaji ushiriki wa wadau wote muhimu, zikiwemo wizara za kisekta, sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za kimataifa na jamii kwa ujumla. Hii inatokana na ukweli kwamba wadau hao wanahusika katika kutekeleza sera, sheria, miongozo, programu na mikakati ili kuimarisha mfumo wa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kuimarisha mifumo hiyo, serikali pia imeendelea kutekeleza matakwa ya itifaki na mikataba kikanda na kimataifa inayolenga kuimarisha mfumo wa utoaji haki, kutoa huduma kwa makundi mbalimbali, pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu wajibu wa kila wananchi katika masuala ya ulinzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kadhalika serikali imeendelea kutekeleza mpango, mikakati na afua mbalimbali mahususi ili kuhakikisha matakwa hayo ya kisheria yanasimamiwa kikamilifu. Hatua hizo zimekuwa zikitekelezwa ili kuhakikisha makundi yote katika jamii yanaishi kwa amani, utulivu na furaha, pamoja na kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kutoa adhabu kali kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, watu wenye ualbino, wanawake pamoja na makundi mengine. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika masuala ya ulinzi pamoja na kuweka mifumo thabiti katika ngazi mbalimbali. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, imefanyika maboresho ya mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto na kufuata sheria ya mtoto sura namba 13, kanuni za ulinzi wa mtoto za mwaka 2015 na mfumo wa taifa jumuishi wa usimamizi wa mashauri ya watoto katika kuwahudumia watoto wanahitaji ulinzi na usalama. Mbili, kuanzisha mfumo wa taarifa jumuishi wa kitaifa wa kushughulikia mashauri ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi nchini. Hadi sasa, hadi mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya watoto 708,957, wakiwemo wanaume 340,661 na wanawake 368,296 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kulingana na mahitaji yao. Tatu, kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto kupitia mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Halmashauri zote 184 zimepewa jukumu la kutoa elimu, kulinda na kutoa taarifa kuhusiana na ukatili. Nne, kuanzisha kikosi kazi cha taifa cha kuzuia ukatili wa watoto mtandaoni pamoja na kuzindua kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni. Tarehe 10 Februari 2024 jijini Dodoma, wadau zaidi ya 460 walishiriki. Lengo la kampeni hii ni kuelimisha watoto, wazazi, walezi, walimu, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa taasisi zisizokuwa za serikali, pia wizara za sekta na jamii kuhusu kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili mtandaoni sambamba na ukatili wa aina nyingine yoyote ile. Tano, kuanzisha dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule. Jumla madawati 617 katika shule za sekondari na jumla madawati 617 katika shule za sekondari na msingi katika mikoa 10 Tanzania bara yameanzishwa hadi Disemba 2022. Madawati haya yameundwa sambamba na mabaraza ya watoto 377 katika shule za msingi na sekondari. Sita, kuanzisha nyumba salama kwa ajili ya kuhudumia wahanga wa ukatili. Jumla ya nyumba salama 16 katika mikoa 9 Tanzania bara zimeanzishwa hadi kufikia Aprili mwaka 2024. Saba, kuanzisha simu ya bure ya msaada namba 116 ambayo hutumika kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kwa jamii. Kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024, jumla ya simu 240,657 kuhusu ukatili kwa watoto zilipokelewa na kupatiwa huduma. Na nane, kutoa elimu ya malezi chanya kwa wazazi, walezi na vikundi vya malezi. Elimu hii pia ilitolewa kupitia vyombo vya habari vya kitaifa ikiwemo redio jamii, mikutano ya hadhara na kwenye nyumba za ibada. Lengo ni kuwawezesha wazazi, walezi na jamii kuzuia vitendo vya ukatili katika familia. Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati ya ulinzi kwa wenye ualbino. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha watu wenye ualbino wanalindwa kama ifuatavyo. Ya kwanza, serikali inaandaa mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya watu wenye ualbino kwa kushirikiana na chama cha watu wenye ualbino TAS na wadau wengine wote. Na jana tulikuwa na uongozi wa kitaifa wa wenye ualbino TAS kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na viongozi wa jamii hii ya wenye ualbino. Mbili, serikali inaandaa kikao cha wakuu wa mikoa wote Tanzania bara kitakachofanyika tarehe 3 Julai 2024 kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya ulinzi na watu wenye ualbino. Tatu, kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino kupitia maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii na maafisa elimu maalum kwa mikoa yote hapa nchini. Nne, kufanya mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 na kuandaliwa kwa mkakati wake wa utekelezaji wa miaka mitano, National 5-Year Implementation Strategy 2024-25 up to 2029-2030, na mkakati wa ufuatiliaji wa tathmini wa miaka mitano ambayo utazinduliwa mwaka ujao wa fedha wa 2024-2025. Tano, kukamilisha na kuzindua mkakati wa miaka mitatu kutoka mwaka 2024 mpaka 2027 wa upatikanaji wa teknolojia za saidizi kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino, na mkakati huu umepangwa kuzinduliwa mwezi Julai 2024. Sita, kuandaa na kukamilisha mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu unaoanza mwaka 2024-2025 mpaka mwaka wa fedha 26-27. Saba, kuendelea na ubainishaji na usajili wa wenye ulemavu ngazi ya kijiji na mtaa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na kanzi data ya watu wenye ulemavu niliozindua siku ya kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya watu wenye ulemavu duniani tarehe 2 Disemba 2023 hapa jijini Dodoma. Na nane, kuendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mwongozo wa ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muktadha uliopo, vitendo vya mauaji ya albino vinahusisha mtandao wa watu na sio mtu mmoja mmoja. Isitoshe, kutokana na maelezo yaliyotangulia, ni dhahiri kwamba tayari serikali imeshajenga mifumo thabiti ya udhibiti na masuala lililobaki ni upande wa ushiriki wa makundi yote ya jamii katika kuhakikisha vitendo hivyo viovu vinakomeshwa hapa nchini. Hivyo basi, kwa kutambua jukumu lililonalo kama taifa, nitumie nafasi hii kuyataka makundi na taasisi mbalimbali katika jamii kuendelea kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya vitendo hivi vya kikatili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuzuia unyanyasaji na mauaji ya watu wenye ualbino, mamlaka za mikoa na serikali za mitaa zinawajibika katika usimamizi, ulinzi na utoaji wa huduma kwa watu wenye ualbino. Hivyo basi, wakuu wa mikoa na wilaya, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa watu wenye ualbino. Operesheni hizi zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye ualbino dhidi ya mashambulizi na vitisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mikoa na wilaya zihamasishe uhakiki wa jamii katika kuhakikisha kwamba ulinzi na haki za watu wenye albino unazingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wajibu wa makundi mbalimbali, wazazi na walezi. Wazazi wanao wajibu kwa watoto wao. Wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwapa malezi bora atakayowawezesha kuinukia kuwa watu wema katika jamii ambayo wataweza kuitawala dunia. Malezi hayo yanahusu yale yote yanayofanyiwa mtoto tangu akiwa tumboni mwa mama hadi anapofikia umri wa kujitegemea. Wazazi wote wawili, yaani baba na mama, wanahusika kwa ukamilifu wa malezi haya. Mheshimiwa Naibu Spika, Mbali ya wajibu wa wazazi na walezi, naomba nitumie fursa hii pia kusisitiza majukumu ya viongozi wa dini kwenye suala la kukemea maonevu yanayotendeka kwenye jamii yetu, hususani vya kuua kwa watu wenye ualbino hapa nchini na kuoneshana upotofu wa maadili na kukemea kuonekana upotofu wa maadili na kukosa hofu ya Mungu. Vitendo hivi vinapaswa kukemewa kwa nguvu, na nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wetu wa dini tuungane pamoja katika kupambana na mauaji haya ya watu wasiokuwa na hatia hata kidogo. Hivyo ni wasihi watumie majukwaa yao ya ibada kuwahubiria waumini wao kuachana vitendo hivyo vya ukatili ambavyo hata Mwenyezi Mungu anavikataza. Watu wenye ualbino wana haki ya kuishi kama walivyo watu wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, waganga wa jadi wanayo nafasi kubwa ya kutoa mchango wao katika mapambano na vita hii ya kuwalinda ndugu zetu wenye ualbino. Hivyo basi ni wajibu wao kushiriki kukemea vitendo hivyo mauaji na kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuthamini maisha ya kila mtu bila kujali hali ya maumbile yake. Mheshimiwa Naibu Spika, niwasisitize waganga wa jadi nchini kote washiriki kamilifu katika kampeni ya kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Wakati umefika kwenu nyote kushirikiana na serikali katika kutokomeza imani potofu zinazochangia mauaji haya. Ninawasihi sana, elezeni wazi kwamba hakuna tiba wala mafanikio yanayoweza kupatikana kwa kutumia viungo vya watu wenye ualbino. Badala yake, matendo haya yanavunja haki za binadamu na kumomonyoa utu wetu kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lifanye usajili wa waganga wa jadi na vituo vyao sambamba na aina ya huduma wanazoitoa kwa wateja wao ili kuweza kudhibiti huduma holela isiyofuata misingi ya utu na haki za binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa Chama cha Waganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania CHAWATIATA kiwakatae na kuwatenga waganga wa jadi, ikiwemo kutoa masharti ya kufanya mauaji ya watu wenye albino ili kufanikisha mahitaji ya wateja wao. Vile vile toeni taarifa kwa mamlaka husika ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kuwa viongozi wetu wa kimila wana nafasi kubwa sana katika jamii na wanakuwa nguzo muhimu katika jamii kwa karne nyingi. Viongozi hawa wanaheshimika na kusikilizwa na jamii na wanao uwezo mkubwa kuhamasisha na kuongoza mabadiliko. Kwa kutambua nafasi yao pekee, ni wasihi viongozi wa kimila, machifu nchini kote kutoka kila kona Tanzania washiriki kamilifu katika kukemea na kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaomba viongozi wetu wa kimila wakiwemo machifu washirikiane na serikali kwa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama pindi wanapopata fununu na mipango au vitendo vya mauaji ya watu wenye albino kwenye maeneo wanamoishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, sote tunao wajibu wa kuwalinda watu wenye albino kwa kufichua njama zenye nia ovu na kutoa taarifa pindi tunapozibaini ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Vile vile nitumie fursa hii kuwasisitiza wananchi waache tabia ya kufanya mizaha isiyokuwa na staha, hususani kuhusisha matumizi ya viungo vya watu ama kuelezea kuwa viungo vya watu kwenye ualbino vinaweza kuwaletea utajiri. Mizaha kama hii si tu inaonyesha ukosefu wa heshima wa watu wenye ualbino na familia zao, lakini pia inachochea ubaguzi na unyanyapaa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninatoa wito kwa Watanzania wote kuheshimu haki za binadamu na kuepuka kutumia lugha au kufanya vitendo ambavyo vinaweza kudhalilisha au kuumiza hisia za wengine. Ni wajibu wetu kama jamii kuhakikisha kuwa kila mtu anaishi katika mazingira salama na yenye heshima bila kujali tofauti zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na matukio ya aina hii ili yasiendelee kutokea, naelekeza Jeshi la Polisi kufanya yafuatayo. Moja, kuchukua hatua za haraka pindi linapopata fununu ya uwepo wa njama za utekaji wa mauaji ya watu wenye ualbino. Mbili, kuendelea kufanya operesheni ya kuwakamata wote waliotajwa na watakaotajwa kuhusika kwenye matukio ya aina hii kwa lengo la kuua mtandao mzima wa wahalifu hawa, na operesheni hizo ziwe endelevu.
Tatu, jeshi la polisi, polisi jamii ishirikishwe kikamilifu ili kupata taarifa zote muhimu katika maeneo husika na watoa taarifa wote walindwe ipasavyo. Lakini pia kutumia taarifa za makazi na idadi ya watu wenye albino ili kuelekeza nguvu zaidi na ulinzi kwenye maeneo hayo. Na mwisho, kuendelea kufuatilia kutumia taarifa fiche zinazopatikana kutoka vyanzo mbalimbali. Hii itasaidia kubaini mipango inayopangwa na wahalifu ikiwemo wanaotafuta wateja wa biashara hizo na kuwabaini na kuwachukulia hatua ya kutenda tukio. Tuendelee kufanya upelelezi kwa weledi ili kesi zinazopelekwa mahakamani ziwe na ushahidi wa kutosha. Lingine, kutumia polisi kata kuhakikisha maeneo wanayoishi watu wenye ualbino yanatembelewa mara kwa mara ili kupata taarifa zao na kutambua mapema viashiria vyovyote ambavyo ni kihalifu, pia kuwapa elimu ya namna ya kutambua mtu mwenye nia ovu na yule mwema. Mheshimiwa Naibu Spika, nielekeze Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa tukio hili la Kagera, mara baada ya upelelezi, wale watakaobainika wafikishwe mahakamani haraka sana ili watuhumiwa waweze kuhukumiwa. Hii itasaidia kutoa fundisho kwa wengine wanaofikiria kufanya hivyo wakijua kuwa mkono wa sheria hautawaacha salama. Hitimisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kushiriki kamilifu katika kukemea vitendo vya mauaji ya watu wenye albino kupitia bunge hili tukufu. Nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wenzangu kushiriki katika kuongeza hamasa kuhusu elimu kwa wananchi katika maeneo yenu na kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mipango ya serikali kuhusu ulinzi wa jamii ya watu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, sote kwa pamoja, yani serikali, mashirika ya dini, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za haki za binadamu na Watanzania wote kwa ujumla, tukae na tutafute njia mwafaka itakayotumika kuelimisha jamii ili watu waachane na tabia hiyo ambayo sio nzuri na inayopoteza maisha ya ndugu zetu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.